Ramani nyingi za msingi za kipimo cha uwiano wa 1 to 50,000 ambazo miaka ya zamani ziliandaliwa kwa nchi nzima hazionyeshi tena uhalisia kutokana na mabadiliko makubwa yaliyopo uwandani, lakini na maendelezo ya kiwango kikubwa yaliyofanyika kwenye ardhi. Aidha, ramani hizi ni muhimu sana zikauishwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Pia zipo ramani za kipimo cha uwiano wa 1 to 2500 zilizokuwa maalum kwa maeneo ya mijini, nazo nyingi tunakiri kwamba zimepitwa na wakati na hazijauishwa kwa muda mrefu. Aidha, baadhi ya miji haijawahi kuwa na ramani hizi. Kuchakaa kwa ramani hizi ambazo pia zimepitwa na wakati kama nilivyosema awali, zinakwamisha kasi ya upangaji miji na kuathiri mahitaji ya ramani mbalimbali. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha mradi wa uimarishaji miundombinu ya upimaji, yani Land Data Infrastructure, ambapo ramani za msingi za uwiano mkubwa zitaandaliwa upya katika miji mikuu ya mikoa na ramani za uwiano mdogo kwa nchi nzima. Mradi huu utaongeza pia alama za msingi za upimaji na kusimika vituo vya kielektroniki vya upimaji, yani COS, hapa nchini. Tunatambua kwa kupitia mradi huu wa LTIP tuliweza kusimika COS 22 kama sikosei, lakini na LDI itasimika COS ngapi, Dr. Mwaikambo? 30. Kwa hiyo jumla tutakuwa kwa kupitia miradi hii miwili tutakuwa na jumla ya COS 52. Kwa hili kwa kweli tunamshukuru sana serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha hili.